Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
Mchezo mkubwa wa ligi ya mabingwa barani Afrika, mchezo wa mzunguko wa nne hatua ya makundi kwa mwaka 2023 2024 ambao tumetoka kuutazama siku ya leo katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Ni mchezo ambao umekutanisha klabu ya soka ya Yanga dhidi ya Medeama kutokea katika nchi ya Ghana, ambapo mchezo huu umeweza kumalizika kwa klabu ya soka ya Yanga kuweza kufanikiwa kuibuka na ushindi wa magoli 3-0, ukiwa ni mchezo wa kwanza kwa Yanga kuweza kupata matokeo katika hatua ya makundi ligi ya mabingwa barani Afrika msimu wakiwa nyumbani. Fahamu klabu ya soka ya Yanga waliweza kujipatia bao lao la kwanza katika dakika ya 33 kupitia kwa Profesa Pacome Zouzoua mara baada ya kufanya kazi safi ya kuweza kuudribble mpira kutokea eneo la dia katikati ya uwanja na kwenda nao mpaka golini na kuweza kupress vizuri na kuweza kuiandikia klabu ya soka ya Yanga bao la kuongoza. Lakini bao la pili la klabu ya soka ya Yanga liliweza kufungwa dakika 61 kutokana na Bakari Nondo Mwamnyeto, ambapo aliweza kuunganisha kichwa kilichopigwa na Kennedy Musonda na Bakari Nondo Mwamnyeto akaweza kusawazisha makosa yake ambayo aliweza kuyasababisha katika dakika ya 54 kuweza kucheza rafu ndani ya boksi na Medeama akaweza kupata mkwaju wa penati na penati hiyo ikaweza kupigwa na Jonathan Sowah, lakini Djigui Diarra screen protector akaweza kuisevu penati hiyo. Kwa hiyo Bakari Nondo Mwamnyeto akaweza kusawazisha makosa yake dakika 61 na kuweza kuiandikia klabu ya soka ya Yanga bao la pili. Na bao la tatu la Yanga limeweza kufungwa na kiungo wao kutokea visiwani Zanzibari Mudathir Yahya Abbas mara baada ya Stephane Aziz Ki kumtengenezea nafasi nzuri na mchezaji huyu akaweza kuiandikia Yanga Sports Club bao la tatu, na bao hili moja kwa moja likaweza kuizamisha meli ya Medeama na kuifanya Yanga kuweza kuibuka na ushindi wa magoli 3-0, mshindi mkubwa kwa Yanga katika ligi ya mabingwa barani Afrika. Fahamu mara baada ya mchezo huu wa Yanga kumalizika, kunako msimamo wa kundi D, kundi ambalo linaundwa na vilabu vinne, Yanga Sports Club wapo katika nafasi ya pili wakiwa wamecheza mechi zao nne, wameshinda mechi moja, wakitoa sare mechi mbili na kupoteza mchezo mmoja tu. Yanga amefunga magoli 5 na yeye kuruhusu mabao 5. Yanga ana alama 5 katika nafasi ya pili, lakini nafasi ya tatu ni CR Belouizdad mwenye alama 4 katika mechi zake tatu ambazo amecheza, na buruza mkia ni Medeama ya Ghana ambaye amecheza mechi 4 akiwa na alama 4, lakini Al Ahly wapo katika nafasi ya kwanza wakiwa na mechi zao tatu ambazo wamecheza wana alama 5. Na mchezo wa Yanga unaofuatia basi moja kwa moja ataucheza mwezi Februari mwaka 2024 katika uwanja wa Benjamin Mkapa dhidi ya CR Belouizdad ya pale nchini Algeria. Bwana, kama ni Mtanzania unaamini klabu ya soka ya Yanga itakwenda kufuzu hatua ya robo finali michuano hii mikubwa ya ligi ya mabingwa barani Afrika msimu huu, hebu bonyeza like katika video yetu, alafu nenda eneo la comment ka comment katika mchezo huu wa Yanga siku ya leo, nani anayestahili kuwa man of the match? Je, ni Stephane Aziz Ki ambaye ameonekana kuwa bora zaidi? Je, ni Pacome Zouzoua? Je, ni Bakari Nondo Mwamnyeto ama Djigui Diarra ama mchezaji Mudathir Yahya Abbas ama ya Otoula? Kwa hiyo tuambie hapo eneo la comment nani ana deserve kuwa man of the match katika mchezo huu. Mara baada ya mchezo wa Yanga Sports Club na kikosi cha timu ya soka ya Medeama kumalizika, kupitia afisa habari wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi AHMED ALLY ameweza kutuma kijembe kizito kwa Yanga Sports Club. Ikumbukwe Simba wao wametoka kupata ushindi siku ya jana dhidi ya Wydad Casablanca, ambapo Simba wanaamini wao walicheza na timu ngumu kuliko timu ya Medeama ambayo Yanga wameweza kukutana nayo. Kwa hiyo kupitia AHMED ALLY ameweza kumposti mchezaji Will Essomba Onana, kisha akaandika hivi: Simba angekutana na hawa vibonde Medeama, Onana angeondoka na mipira miwili. Hapa akimaanisha kwamba kama Simba angekuwa kundi moja na Medeama, basi moja kwa moja Onana angeweza kuscore mabao 6 na kuondoka na mipira miwili, kwa maana kwamba hat-trick, wakimaanisha kwamba Medeama ni vibonde ambao wameweza kucheza chini ya kiwango na kuipelekea Yanga kushinda magoli 3 kwa mtungi. Nenda eneo la comment kwa kile ambacho amekisema AHMED ALLY. Nini maoni, nini mtazamo? Tuambie eneo la comment hapo na sisi tutakuja kuyasoma maoni yako. Asante, bye bye.